In your life? What are the benefits? There are so many, but we are going tuangalie kidogo zile ambazo Roho Mtakatifu angetaka tusiangalie siku ya leo. Bwana asifiwe. Benefits ambazo na hata nimetaja moja but iko mbele katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ni wangapi wako na furaha ya kumpokea Bwana Yesu Kristo? Ni wangapi wako na furaha? Mimi niko na furaha kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ninatembea najivunia Yesu Kristo. Mahali ninafanya kazi najivunia Yesu Kristo. Mahali ninalala najivunia Yesu Kristo. Mahali ninatenda kazi najivunia Yesu Kristo. Je, wewe unajivunia Yesu? Bwana asifiwe. Unajivunia Yesu wangu? Bwana Yesu asifiwe. Maana aliye ndani ya Yesu ako na nguvu na mamlaka. Napendanga hiyo maneno, hiyo scriptures ambazo Yesu anatuambia nimewapea nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Na siku nyingine nikiwa hapa mbele nikamwambia sisi tulio na Yesu ni wanadamu hatari sana. Ama wewe si hatari? Kwa kingdom ya shetani sisi ni hatari. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani unatenda kitu na kinatendeka pa. Kwa sababu umembeba nani? Mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niko na furaha asubuhi ya leo nikiwa ndani ya Yesu na Yesu akiwa ndani ya. Hey, kwani nyinyi hamna furaha? Bwana Yesu asifiwe. Niko na furaha isiyo na kifani. Niko na furaha tele nikiwa ndani ya Yesu. Yesu amenitoa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nife lakini akaniponya nikapona. Bwana asifiwe. Haleluya. Shetani akaniwekea mitego nikiwa home, Mungu akanitoa. Bwana asifiwe. Kuna wimbo wangu hapa ambao ndio nilikuwa nimeutunga. Nikisikia huu wimbo nilikuwa nashtuka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile wimbo yangu ya kwanza tuliimba last week. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati huo niliwaambia hiyo, tulitembea tukaenda nyumbani salama, tumefika salama, tulikuwa tunaenda harusi ya dadangu. Bwana asifiwe. Kufika tu attack from nowhere, pa. Huyu alikuwa, mama alikuwa, huyu alikuwa Wells. Bwana Yesu asifiwe. Pastor alikuwa kuche baadaye. Lakini niliona watu wenye imani. Niliona watu wakiwa na Yesu. Walikuwa wanashughulika kumwomba Mungu. Mimi nilikuwa najua yangu imefika mwisho. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwenda kutibiwa hakuna mishipa, hakuna chochote. Bwana asifiwe. Yaani ninafurahia kwa sababu ni ushuhuda. Aliye na mwana ako na nini? Ako na ushuhuda. Bwana asifiwe. Chochote kingetokea na hiyo harusi haingetokea because ilikuwa kesho yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani ni faida gani unapata ukiwa kwa Yesu? Unaponywa. Wakati shetani anaweka mitego, Mungu anaitoa. Kumbuka kitabu inasema kutoka Zaburi 91 mstari wa 3. Mungu anafanya nini? Kesho yake nikawa mzima, nikaenda harusi kwa sababu alikuwa ameniambia upitie hapa kesho tukuangalie. Kesho yake nilikuwa natembea kwa hiyo nini hospitali. Eh? Dadangu angekuwa hapa angewaambia kwamba wale cleaners walikuwa wanaangalia na mdomo. Huyu ni yule alikuwa amebeba. Mungu ni wa ajabu. Mtumainie Mungu mwanadamu. Haleluya. Mtumainie. Hizo ndizo faida tunapata tukiwa ndani ya Yesu. Yesu wetu ni mtamu. Wakongo wakaimba wakasema Yesu mtamu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi fanya hivyo if you don't know kwamba yeye ni mtamu. Mwimbaji mwingine kutoka Tanzania kaimba akasema utamu wa Yesu. Yaani kuwa na Yesu, faida ya Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo asubuhi ya leo tuko na furaha kwa sababu tuko na Yesu. Bwana asifiwe. Mimi niko na furaha zaidi kwa sababu nikiwa na Yesu. Faida ya kwanza ni salvation and forgiveness of sins. Salvation and forgiveness of what? Of sins. Wokovu na msamaha wa dhambi.
Unapompata Yesu siku ya kwanza, kitu ya kwanza Yesu anakupatia ni wokovu. Maana Biblia inasema kwamba mimi nilikuja, ni Yesu Kristo anasema hivyo, nilikuja sio kwa wale wabaya, yani wazuri, kwa sababu ya wabaya, ndio wakaweze kuokolewa. Ndio maana alitoa ule mfano kwamba mwanadamu alikuwa na kondoo tuseme 100, 99 uko nao, mmoja amefanya nini? Amepotea. Akawacha 99 akaenda kutafuta mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu, Yesu Kristo anamvalue human being so much. Alikuja ndio tusipotee, bali tupate uzima wa milele. Yohana 3:16. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9. Yohana wa kwanza mstari wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9, samahani. Yohana wa kwanza, narudia ndio tufungue sisi wote. Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9. Kwa Kiingereza inasema, if we confess our sins, he is faithful and just to forgive us and to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ya Kiswahili inasema hivi, mstari wa 9, kama tukisiungama dhambi zetu, if we confess our sins, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha kutoka kwenye udhalimu wote. Hii ni faida ambayo unapompokea mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, kitu cha kwanza na kufanya, anasafisha dhambi. Na anasafisha dhambi na ile damu yake alimwaga pale msalabani. Damu ya Yesu huokoa. Akiwa pale msalabani kabla hajafa akasema yameisha. Neno yameisha inamaanisha chochote ambacho utakuwa unapitia dunia hii kimeisha. Dhambi ikiwa moja yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unapoenda kwa Yesu unaungama dhambi zako. Yeye ni mwaminifu na atakusamehe, atakufanya kiumbe mpya. Yesu Kristo Mungu wetu si kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atakapokusamehe dhambi anasahau na anaangalia mbele. Biblia inasema hivi, yeye asikumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Akumbuki, anakusamehe na anakuona kutoka hapa kwenda mbele kwamba wewe ni kiumbe mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe utakuwa ni kiumbe mpya kuelekea mbele. Ya kale yameisha. Bwana Yesu asifiwe. Hayakumbuki. Hata kama ulikuwa umechinja watu, Mungu haoni hiyo. Hata kama ulikuwa umefanya dhambi gani, Mungu haoni. Bwana Yesu asifiwe. Akishakusamehe na amekusafisha na damu ya mwana wake Yesu Kristo, kuendelea mbele anakuona kiumbe mpya. Yaani Mungu wetu ni wa ajabu. Sisi wanadamu huwa tunakumbuka ama namna gani? Lakini Mungu anakuona kama ni kiumbe mpya kwenda mbele. Yaani anasahau. Nataka hiyo iwaingie. Anasahau kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yeye usahau. Bwana Yesu asifiwe. Ni faida mzuri sana kwamba amekusamehe dhambi na amesisahau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anayasahau yote. Hebu tuangalie kitabu cha Mika, nitaenda haraka kidogo. Mika 7:18. Mika inakuanga karibu mwisho wa kitabu cha Agano la Kale. Mstari wa 7 mlango wa 18. Mstari wa 7 mlango wa 18. Tumefika pale. Mika mstari wa 7, mlango wa 7 mstari wa 18. Inasema hivi wapendwa. Tumefika. Haya, inasema ni nani Mungu kama wewe ambaye anaachilia dhambi na kusamehe makosa. Yaani Biblia inauliza nani Mungu kama yeye? Bwana Yesu asifiwe. Dunia hii hakuna chochote ambacho kinasamehe dhambi ila tu damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ndio maana siku ya mwisho atakaporudi mwana wa Mungu atarudi kama simba. Wakati huu alikuja kama mwana kondoo ndiye akaweze kusamehe dhambi. Lakini siku ya Bwana ambayo kitabu inasema kutoka kitabu cha Sefania, siku ya Bwana itakapofika yeye atarudi na ataharibu kila kitu. Hapo atakuwa ni simba sasa, si mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anakuambia sasa, njoo kwangu nikusamee dhambi, njoo kwangu ukaungana dhambi zako nikusamee, ndio siku nitakaporudi mimi tukaweze kwenda na wewe pale mbinguni. Bwana asifiwe. Hiyo siku Biblia inasema itakuwa ni siku ya kilio sana. Mwana wa Mungu atakapoteremka kutoka pale mawinguni, barapanda itakapopigwa na yule archangel, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakuwa siku ya mwisho. Je, mimi nitakuwa wapi na wewe utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anatuambia haya maneno kila wakati. Biblia inasema ni nani kama wewe ambaye anaachilia dhambi? Imagine umeua mtu lakini anaachilia tu. Umeabudu miungu lakini anaachilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu wa neema na rehema tele. Bwana asifiwe. Afananishwi, iwe ni mbinguni, duniani, chini ya dunia, yeye afananishwi. Afananishwi na chochote. Ayubu akasema, whom shall I liken you to? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia inasema namna gani? Ya mapaki ya urithi wake. Bwana asifiwe. Wewe huwi na hasira milele. Hawi na hasira unapoungana dhambi zako, anaitoa hasira yake dhidi yako. Bwana asifiwe. Bali unafurahia kuonyesha rehema. Ni Mungu wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 19 inasema utatuhurumia tena. Mungu wa huruma, utazikanyaga dhambi zetu chini ya nyayo zako na kutupa maovu yetu, kutupa maovu yetu yote katika vilindi vya bahari. Yaani inamaanisha anapotupa maovu yetu, anapoyatupa, anapepa dhambi zetu, anazitupa katika vilindi vya bahari. Unakumbuka wakati unapotupa katika kilindi cha bahari, tuseme ni Indian Ocean, nani ataenda kukuchukua kutoka pale? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Amerika walimuua sijui ni Osama, walisema eti walimrusha katikati ya nini? Ya ocean, sio ni ocean ama ni sea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio asipatikane, lakini mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani anasitupa damu zako pale na unarudi kuwa kiumbe mpya. Bwana asifiwe. Haleluya. So the first benefit ambayo tunapata ni salvation and the forgiveness of sins. Number 2, reconciliation, upatanisho. Reconciliation with God. Upatanisho na Mungu wetu. Yeye Yesu Kristo alikuja dunia hii ndiye akaweze kutupatanisha na Baba yake ambaye ni Mungu wetu. Baba, Bwana asifiwe. Upatanisho. Kwa sababu wakati tulikuwa tumepotea, Bwana asifiwe. Baada ya kuungama dhambi zako, sasa anakupatanisha wewe na Yesu Kristo. Anakaa kama mediator. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ana negotiate kati yako na Mungu. Anasema huyu amekuwa kiumbe mpya, sasa anakupatanisha wewe na Mungu. Bwana asifiwe. Sisi tumepatanishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunatembea tukiwa vichwa siko juu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hatuogopi. Tumepatanishwa na Mungu. Yaani umembeba Mungu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unapolala Mungu yupo pale. Unapotembea Mungu yupo pale. Unapofanya lolote Mungu yupo pale. Ni kwa nini? Umemfanya amekuwa kimbilio lako. Umepatanishwa na Yesu Kristo, Ambaye ni mwana wake. Bwana asifiwe. Si hiyo ni faida mzuri sana? Haleluya. Upatanisho na Mungu. Tusome kitabu cha Colossians 1:20. Wakolosai. Wakolosai kwa mbele ya Warumi, mbele ya Wafilipi hapo. Wakolosai. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 20. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 20. Haleluya. Haleluya. Tumefika pale, tuseme amina. Nitasoma kutoka mstari wa 20. Tamalizia 21 ama 22 ama na tatu hapo. Mstari wa 20 nasema, na kwa njia yake aweze kuvipatanisha vitu vyote na yeye mwenyewe, viwe ni vitu vilivyo duniani au vilivyo mbinguni, kwa kufanya amani kwa damu yake iliyomwagika msalabani. Ni kwa sababu ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ndio tena ametupatanisha na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mstari wa 21 inasema, hapo kwanza mlikuwa mumetengana na Mungu na mlikuwa adui zake katika nia zenu kwa sababu ya mienendo yenu mibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulikuwa tumetengana na Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi. Biblia inasema kwamba kitu ambacho kinamtenganisha Mungu na wanadamu ni dhambi. Mungu hapendi dhambi hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri, alikuwa anawamaliza kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ambaye tumeambiwa ni neema ambayo ni Yesu Kristo ndiye alikuwa wakati huo. Bwana asifiwe. Ukinamia miungu anakutoa njiani anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nimewaambia hapa kwamba Mungu wetu hana hasara. Sisi ndio tuko na hasara. Bwana asifiwe. Haleluya. Anatoa mwana wake wa kipekee, wa pekee hivi, anakuja kukufia wewe. Hana hasara. Sasa sisi ndio tunamuhitaji kila wakati. Bwana asifiwe. Unamhitaji huyu Mungu ndiye akaweze kuingia ndani yako kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ukimkataa, maana tumepatiwa uchaguzi. Uchaguzi ni wako, uchague utamtumikia nani. Kama Yoshua aliposema wakati amewaambia wana wa Israeli, haya yote ndiyo yale Musa alipewa pale Mount Sinai. Bwana asifiwe. Akasema muyafuate, lakini mkikataa, mimi ninaenda kufa sasa. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Nitamtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Ni uchaguzi. Mungu akulazimizi. Ndio maana mko hapa, kwa sababu hakuna yule alikwambia utoke kwako asubuhi ukuje hapa kusikia neno. Bwana asifiwe. Unajua kwamba Mungu alisema siku 6 za kufanya kazi, siku ya 7 ingia pale kanisani uniabudu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hiyo ni amri ya ngapi? Ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumeingia hapa tuwe na uchaguzi. Bwana asifiwe. Ukishasamehewa dhambi, sasa anaenda mbele, anakupatanisha na Yesu na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Si tumepatanishwa sisi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapo imesema 21 kwamba tulikuwa tumepotea, tulikuwa tumetengana kwa sababu ya dhambi. Mungu wetu anachukia dhambi. Na wewe ambaye umeokoka inatakikana uchukie dhambi. Kuchukia dhambi ni kwa nini? Maana Mungu, Biblia inasema muwe watakatifu kama vile nilivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtakatifu wanadamu ni kufanya kitu gani? Kuwa mtakatifu ni kuchukia dhambi. Unaipiga teke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna dhambi zile ambazo tunafanya bila kujua. Wewe niambia huna dhambi, lakini kuna zile asubuhi nimewaambia, kuna zile ambazo tunazifanya bila kujua, lakini dhambi ya kujua inatakikana uipige teke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi zingine hazihitaji maombi. Bwana asifiwe. Kuna dhambi ambayo ingine ni ugonjwa.
Dhambi kama ile ilipata Yusufu ni ya kutoroka. Ukijipata ndani, acha kuanza maombi. Utakuwa unamaliza hiyo maombi na mambo mengine. Bwana asifiwe. Ni kutoroka, hata kama ni nguo unaacha hapo. Bwana asifiwe. So kuna dhambi zingine ni mguu niponye. Bwana asifiwe. Kuna dhambi zingine za mwanza maombi pale, hakuna maombi, utanaswa. Bwana Yesu asifiwe. Toroka. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu anasema alimpenda Yusufu. Yusufu alitoroka dhambi. Ndio maana wakati mwingi tunatakikana tutoroke dhambi. Tunapotoroka dhambi, Mungu anakuwa nasi. Yusufu amepelekwa gerezani, Mungu alikuwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatengeneza njia, akarudi tena kwa mfalme sasa. Sio Potifa. Potifa si alikuwa chini ya mfalme. Akarudi kuwa mkubwa wa Potifa. Bwana asifiwe. Haijalishi hii maisha unafanyiwa nini dunia hii. Maisha huwa nawaambia wanadamu kila wakati, hii maisha haiwezi kwenda nywee. Kama wewe ni mtu umeokoka sawa sawa na unaona maisha yako yanaenda nywee, rudi one step behind, jiulize ni nini. Bwana asifiwe. Biblia yenyewe inatuambia wapendwa, mwanadamu ambaye ni mwenye haki ako na mateso. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tunakosa dunia hii ndio tukaweze kuwa na nguvu ya kusonga kwenda mbele. Bwana asifiwe. Lakini tu avoid dhambi isitutenganishe na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu wetu huchukia dhambi sana. Bwana asifiwe. Ndio maana hapa Biblia inasema kwamba 21 mlikuwa mmetengana na Mungu. Lakini kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu iliyomwagika pale msalabani, ametupatanisha na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Tumepatani? Hebu tusikie 22 ama tumemaliza 21. Hebu 22 inasema, lakini sasa Mungu amewapatanisha ninyi kwa njia ya mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo kupitia mauti. Yaani ilikuwa ni lazima Yesu afe ndio tupatanishwe na Mungu. Ni lazima Yesu afe ndio tupatanishwe na Mungu. Anasema Kristo kupitia mauti ili awalete mbele zake mkiwa watakatifu bila dosari wala lawama. Umesikia vile Biblia inasema? Kupitia kwa mauti ya Yesu Kristo pale msalabani alituleta mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba wakati Yesu alikufa hakuenda mbinguni direct. Alienda wapi? Alienda jehanamu. Kwanza kunyang'anya yule mwovu kifunguo. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye ndiye akabaki. Bwana asifiwe. Akamnyang'anya funguo akatupea sisi. Hiyo funguo si eti ni sisi tuko nao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kutoka kitabu cha Ufunuo I think ni 3 ile inaongea juu ya Philadelphia. Kanisa la Philadelphia. Nikifungua hakuna atakayefanya nini? Atakayefunga. Bwana Yesu asifiwe. Na akifunga hakuna atakayefungua. Tumepewa funguo na Mungu. That whatever you want to open in this world, you will open by yourself. Kitu ya kwanza uwe mtakatifu. Kitu ya pili uwe ni mtu mwenye imani. Tena ile kitu Mungu hapendi ni mtu kuwa na shaka. Bwana Yesu asifiwe. Anapenda mtu strong, jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Akatupatanisha kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, the promise of eternal life. Hiyo ndio niliwaambia. And you need to mark that as the most important. All these others asitakusaidia sana if you cannot have this.
Uzima wa milele. For God so loved the world that he gave his only son, begotten son, that whoever believes in him shall not do what? Perish, but have eternal life. Alikuja dunia hii ndio tupate uzima wa milele. Maana shetani alikuwa ameanza kujinyakulia watu ambao ni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati shetani aliona Yesu Kristo amezaliwa, maana ako na uwezo wa kuangalia nyota, akaona ile nyota imezaliwa si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa Herode akataka kuua mtoto Yesu. Bwana asifiwe. Mungu akapitia kupitia kwa Yusufu akaona ndoto akamwambia amuka na ufanye nini? Kimbilia Afrika. Afrika ni wakati mwingine tuna wakosi. Bwana Yesu asifiwe. Alikimbilia Afrika. Nchi gani? Misri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya Mungu kumalizana kumuua Herode, tena akaambia Yusufu kwa ndoto, yule mtu amekufa sasa ne? Hiyo inakwambia nini? Kuna vitu zingine zinakuzuia, they must die. Bwana Yesu asifiwe. Whether spiritual or physical. Ama namna gani? Kumbuka Biblia inasema kutoka kitabu cha Isaya. Eh? Wakati mfalme gani alikufa? Uzia. I saw the Lord. Isaya anasema hivyo. Si nasema hivyo wanadamu. Kwa nini Mungu alingojea yote mpaka huyu mfalme afe? Eh? Ndio Isaya akaweza kumuona Mungu. So there are some things that they must die, lakini hatukuwa tunasema hiyo. Bwana asifiwe. The promise of eternal life. Shetani akaanza kutafuta huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza akasema watoto wako umri fulani wauawe wote. Yaani mimi nasemanga hivi, nisipatikane kwa mambo kama hayo. Watoto walikufa, lakini yule mtoto alikuwa anatafutwa hakufa. Tesemu kama Musa. Watoto wakafa, lakini Musa alikuwa na maki ya Mungu, hakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mungu nisipatikane kwa hiyo situation. Bwana asifiwe. Eti lazima watu wengine wafe na wewe ukiwa ndani ndio mtu mwingine apenye. Hapana, wewe ni mtu wa Mungu ambaye uko na mark. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukajipata katika hiyo hali. Bwana asifiwe. Akamtafuta wakati aliona sasa Yesu nimeshindwa, akaanza sasa kumjaribu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani hawezi akakuachilia. Akiona nyota yako hawezi akakuachilia because anataka kuizima. Lakini na sisi hatuwezi kuzimwa kwa sababu tuko na Mungu ambayo tunambeba. Lazima tufikie ule uzima wa milele ambaye yeye ametuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Yohana 6, Yohana 6:47. John chapter 6 verse 47. Chapter 6 verse 47. Chapter 6 verse 47. Tumefika pale. Kiingereza inasema, before nisome Kiswahili, inasema verily verily I say to you, he that believes on me has eternal life. Nisome kwa Kiswahili 47. Inasema amini amini nawaambia, yeye anayeamini anao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mkate wa uzima. Baba zenu walikula mana chakula. Wacha niachie. Mimi ni mkate wa uzima. Amini amini. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia, yeye aniamini, yeyote atakayemwamini nani? Mwana wa Mungu ako na uzima wa milele.
Unajua Biblia inasema ni nini hapa? Kitu ya kwanza tumeona unamwamini yani Yesu. Ndio unaenda unaungama dhambi zako. Bwana asifiwe. Ndiye anakupatanisha na Mungu. Bwana asifiwe. Alafu sasa anakupatia uzima wa milele. Now the question is, for you to get this eternal life, lazima ulinde wokovu. Bwana asifiwe. Unajua kuna ile narrative kwanza, once saved always saved. No, lazima ulinde wokovu. A good example is the children of Israel wakitoka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo chani ilikuwa ni ya karibu sana. Bwana asifiwe. Lakini Mungu aliwapitisha. Hiyo ndio njia ya Mkristo. Sisi ni Waisraeli. Bwana asifiwe. Hiyo ndio njia ya Mkristo. Unapookoka umeanza safari ambayo Mungu lazima akupitishe mahali, akufanye ukaweze kuwa mtu ambaye ni jasiri, uko na uwezo wa kustahimili mawimbi yoyote. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walipata tabu sana njiani. Walifurahia wametoka nchi ya utumwa, lakini walipata tabu sana njiani. Bwana asifiwe. Walikanyaga miba ikawadunga, lakini walivumilia wakiwa na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Tusiangalie the other side ya kulalamika sasa, tuangalie the positive side. Bwana asifiwe. Wakaendelea na safari mbele. Bwana asifiwe. Wakakosa maji na chakula mpaka wakalalamikia Mungu, Mungu anawapea. Wanaendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Wakapatana na vita na wafalme ambao ni jasiri njiani, wakawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alikuwa nao. Ninasema nini kuhusu hii safari ambayo sisi tunaelekea pale Kanani kwetu? Lazima haiwezi kuwa ni safari rahisi. Lazima ujitolee na ulinde wokovu wako. Lazima uamue kama mwanadamu, kama nitafika ama sitafika. Bwana Yesu asifiwe. Napenda ile wimbo sana wanadamu waliimba, nimeamua. Nimeamua sitarudi nyuma. Nimeamua sitarudi nyuma. Hata iweje sitarudi nyuma. Hata iweje sitarudi nyuma. Ewe Mwokozi Yesu nishike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amua tu, sitarudi nyuma. Yaani Mkristo ambaye amemuona Yesu anajua faida zake za kumpokea Yesu Kristo, hawezi akarudi nyuma. Bwana asifiwe. Njiani kuna simba, njiani kuna miba, njiani kuna mawe, njiani kuna milima, njiani kuna mabonde, njiani kuna shetani anakuzuia. Remember, the devil does not want you to see that heaven. Alikuwa huko na alikuwa nini? Alikuwa ni mkubwa sana pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Anajua uzuri wa mbinguni wanadamu, ndio maana anatuzuia. He does not want you to see that heaven. Ni nchi ambayo yani unasema barabara ni za dhahabu. Yani Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia siku moja hapa kwamba yule wachima wa Tanzania alipopelekwa pale akaanza kusema siendi. Na testimony zote nimesikia watu ambao wamepelekwa pale mbinguni kuonyeshwa ni wapi ambapo tunaandaliwa, unafika unaanza kukataa, siendi, siendi. Yesu anakuambia hujamaliza kazi wewe, rudi. Bwana asifiwe. Ile nchi ni ya ajabu sana, ni tamu, ni mzuri. Ndio maana shetani hataki wewe ufike pale. So lazima atumie chochote wanadamu kukuzuia. He must restrict you from entering that land. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijua Yesu wako ni nani, ukijua faida ambazo unapata kwake, basi unasukuma mbele. Bwana asifiwe. Unaumwa na nyoka, unarusha mguu, unasema those are the small foxes, unaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi yao ni kuharibu mizabibu, lakini mimi niko na Yesu. Let me tell you, kama Yesu alipitia wanadamu, sisi ni nani? Wewe umefikia mateso ya Yesu kweli? Umefikia? Umefikia mateso ya Paulo? Paulo anasema kuchapwa nimechapwa.
Gerezani nimewekwa. Yaani amefanyiwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote akayafanya akawa kama mafi, akaangalia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeangalia wote walivyokufa. Yohana Mbatizaji alivyokufa, kina Pita wakisulubishwa wakiangalia chini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umefika pale. Sisi tunakosa chakula tu jioni moja tunalia. Yesu Kristo alienda 40 nini day and night bila kukula. Bwana Yesu asifiwe. Musa alienda hivyo na watu wengi. Elia, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Langu ni kwamba tusikose kuendelea na safari. Ipo siku tutafurahia pale mbinguni. Ipo siku wanadamu mtapanguswa machozi pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku, na si mwingine anawapangusa, ni yule alikufa pale msalabani, ambaye anaitwa Yesu Kristo, ambaye hata saisi yuko hapa. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo umepitia kama mwanadamu, unajiuliza Yesu ulienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema niko na wewe, tuendelee mbele. Ipo siku unapoingia katika ile nchi kwa geti unampata Yesu Kristo pale, anakwambia mwanangu njoo, anakupangusa machozi. Bwana asifiwe. Lakini kupanguswa machozi lazima umalize safari, lazima upigane vita vyema, lazima umalize mwendo, umalize safari. Bwana asifiwe. Huwezi panguswa machozi kama utamaliza safari. Wale wakimbiaji wanapokimbia hii nini refu, wengine wakienda kumaliza kama ni 24 kilometers, wanakwenda wanashikwa, wakati mwingine wanapanguzwa, wanapegwa. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo tutakapofika pale mbinguni, tutapanguzwa. Hata tutakuwa wakubwa, malaika wanaangalia wanasema hawa watu ni wa muhimu sana, wamepitia haya mateso yote, lakini wamefika hii nchi. Unajua malaika ni viumbe. Bwana Yesu asifiwe. Wao hawapitii mambo, sisi wanadamu ndio tunapitia. Shida ni kwamba tuliletewa shetani dunia hii. Biblia inasema ole wenu ameangushwa yule shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mbele. Siku moja tupanguswe machozi, siku moja tufike pale mbinguni. Haleluya. Let me ask you, utapanguswa machozi gani kama ulii? Kuna machozi utapanguswa kama ulii? You have to cry. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa hajawahi lia? Mimi nimelia mara mingi, hata ya juzi tu tumepoteza baba yetu. Sasa maji sasa imeisha lakini. Bwana asifiwe. We cry. Unapitia mateso mingi, I cry. Unakosa, unalia. Na Biblia inasema yale machozi unalia pale mbinguni yamewekwa, yamewekwa, yamewekwa. Hayaendi chini bure. Ndio hiyo siku utapanguswa, utaambiwa sasa hii nchi ambayo unaingia haina machozi. Hii nchi ambayo unaingia haina kifo. Hii nchi ambayo unaingia haina magonjwa. Hii nchi ambayo unaingia haina chuki. Hii nchi ambayo unaingia haina nini? Haina mambo yoyote ya dunia hii. Bwana asifiwe. Ni wangapi wanatarajia hiyo nchi? Bwana asifiwe. Ni vizuri tufike kwa sababu hiyo ndio, huko ndio kwetu. Warwanda wakaimba wakasema kwetu pazuri. Bwana asifiwe. Sisi tumetoka mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusome hapo hapo tena hicho kitabu 10:27. Twende tu mlango wa 10 mstari wake wa 27. Mlango wa 10 mstari wake wa 27. Hapo hapo tu Yohana mlango wa 10 mstari wake wa 27. Mlango wa 10 mstari wake wa 27. Biblia inasema hivi, nisome kwa Kiingereza inasema, My sheep hear my voice and I know them and they follow me. My sheep hear my voice and I know them and they do what? They follow me. Hebu tusikie hapo chini nasema 28, and I give to them eternal life and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akakuiba.
Nafurahia hiyo neno sana. Tusome Kiswahili tuseme. Inasikia inasema namna gani? 27. Ya Kiswahili inakuanga na ni maandishi kidogo sana. 27 inasema, kondoo wangu husikia sauti yangu. Bwana asifiwe. Sikubeba kalamu. Kondoo wangu husikia sauti yangu, nami nawajua, nao unifuata. Lazima uwe kondoo. Kama wewe ni mtu wa Yesu, lazima usikie sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Roho Mtakatifu anakuambia stop, you need to stop. Lazima utofautishe sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Hata shetani anakujanga na kuongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati shetani anakuongelesha, sometimes you feel uoga, uko na kauoga fulani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho Mtakatifu anakuongelesha, unasikia amani. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia furaha. Bwana Yesu asifiwe. So lazima, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anasema kondoo wangu wanajua sauti yangu, na yeye mwenyewe anatujua. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe anafanya nini? Anatujua. Haleluya. Na yeye mwenyewe anatujua kondoo wake. Kuna siku niliwaambia hapa kwamba kuna mtu alikuwa kwa malisho, alikuwa na kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakamtembelea, akawaambia wale watu, nenda muite kondoo. Kumbuka kondoo wangu ujue sauti yangu. Hiyo kilipu niliangalia nikasema Mungu ni wa ajabu sana. Wakaanza kuita wa kwanza, kondoo wanaendelea na malisho, hawana shughuli. Hiyo si sauti ya Mungu wangu, si sauti ya yule ambaye ni farmer, ambaye ni mtu wangu. Wa pili, wa tatu, wa nne akasema sasa, wacha mimi niite kondoo. Sauti moja tu, Bwana Yesu asifiwe. Sauti moja tu, kondoo wakasimama. Ambia mimi hapo. Thank you. Kondoo wakasimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kondoo wakasimama, wakainua kichwa. Sauti ya pili, wanafuata mahali sauti ya mwenye kondoo. Kondoo wangu wanajua sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo wangu wanajua nini? Wanajua sauti yangu. Bwana asifiwe. Na wananifuata. Na yeye mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo anatujua sisi. He knows us by name. Anajua huyu ameokoka lakini anifuati. Huyu ameokoka ananifuata kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hajaokoka lakini ni mtu wangu, bado nampatia time akaweza kuokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbuka Yesu alikuja ndio yeyote asipotee. Yeyote asipotee, bali sisi wote tupate uzima wa milele wa milele pale mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. And I give to them eternal life. Oh, nilikuwa nimesoma hiyo. 28 inasema, nami nimewapa uzima wa milele, hawataangamia kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya kutoka mikono yangu. Hautapokonywa. Wewe kama ni mtu unamuenzi Mungu, wewe kama ni mtu umemfanya Mungu kuwa kimbilio lako, hakuna chochote kitampokonya. Bwana Yesu asifiwe. Hautatolewa, nothing will pluck you out of his hands. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka mikono yangu. 29 inasema, Baba yangu aliyenipa hawa, wacha tuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. The last, not the last one. Nataka nisome tu, sitaki niende mbali leo, nataka tumalize mapema. Ingine ni number 4, an heir and the son of God. An heir, I don't know kama nime pronounce mzuri. An heir and the son of God. Yani wewe utakuwa mrithi tena mwana wa Mungu. Nadhani nimeweka mzuri. An heir and the son Of God, sons of God, murithi. Sisi tutarithi hata kuanzia dunia hii, tutarithi mambo ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wakati Mungu amemuumba Abrahamu, alimwambia nimekupea mamlaka, dominion. Dominion kwa Kiswahili ni nini? Ni mamlaka. Yes, dominion. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu tulianza kupewa mamlaka kutoka huko wakati wa Adamu. Kwanza Adamu alipewa responsibilities mingi sana. Wanyama wote dunia yeye ndiye alikuwa na name by name, wewe utaitwa hivi na ikawa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nimeumba mwanadamu, I've given you dominion all the birds of the air, everything in the water, earth, kila mahali. Bwana asifiwe. Sisi wanadamu Mungu ametuweka juu kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana viumbe wa Mungu hata sisi, ndio maana Yesu Kristo akasema ukiwa tu na imani kidogo utaambia mlima Kenya toka hapo na uende Tanzania na utatoka. Shida wanadamu unasema mlima Kenya toka uende Tanzania. Anasonga hivi. Bado iko haisongangi. Shaka. Haiwezi kasonga. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi kasonga. Ukiwa na shaka tu kidogo, Mungu apendi. Bwana Yesu asifiwe. Alisema nimewapea. Angalia watu kama Elia. Bwana Yesu asifiwe. Elia walirithi. Alikuwa na neno anasema as by my word ring inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ametake dominion, alikuwa mrithi hata dunia hii before aende kurithi pale mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ananena ina happen. Shida ni kwamba siku hizi wengine wameanza kutumia mamlaka from the other kingdom kunena ndio tujue kwamba Mungu, God is in work. So lazima uwe na kitu ambayo tunaita nini? Ile tunaita nini? Gift of discernment. Ndio ukaweze kujua hii nguvu ni ya Mungu na hii si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata shetani hufanya kazi. Shetani anafanya moto itoke mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atafanya kila kitu ambayo anataka kufanya hata ingawa alipewa nguvu kidogo. Bwana asifiwe. So lazima utofautishe huyu ni mrithi wa Mungu ama ni mrithi from the other kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi kutoka kitabu cha Galatians 4:7. Wagalatia. Tufungue the book of Galatians. I think iko mahali tulikuwa Wafilipi nyuma. Galatians 4:7. Kwa Kiingereza inasema, wherefore you are no more a servant, but a son. And if a son, then an heir of God through Christ. Bwana Yesu asifiwe. 4:7 kwa Kiswahili inasema, kwa hiyo wewe si mtumwa tena, bali ni mtoto. Kwa kuwa wewe ni mtoto, Mungu amekufanya wewe pia kuwa mrithi kwa kupitia Kristo. Mrithi. Sisi tutarithi, hata kama ni dunia hii tutarithi. Bwana asifiwe. Hata pale mbinguni sisi tumeandaliwa makao, tunaenda kurithi nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio tu dunia hii peke yake, pale mbinguni tena tumeandaliwa makao, tunaenda kurithi. Kumbuka vile Yesu alisema, nimeenda lakini nitarudi tena, maana nimeenda kuandalia makao, mahali nitakuwa na nyinyi mtakuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda kutuandalia makao, tutaenda kurithi eternal life, tena zinashikanishwa na hii ya urithi. Bwana asifiwe. Je, wewe unataka urithi wa dunia hii peke yake ama mbinguni? As long as unalinda wokovu ndio ukaweze kupata urithi wa dunia hii, basi tena kumbuka kwamba kuna urithi ambayo ni mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo umejengewa nyumba yako.
Unaenda kuishi. In my father's house there are so many mansions, there are so many rooms. Yani ametengeneza rooms for you specifically. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kaenda kukaweze kuurithi ile nchi, lazima, nimesema kitu ya kwanza, lazima ukaweze kulinda wokovu. Linda wokovu kuliko chochote ambacho unachoweza kulinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Niliwaambia hapa siku moja, once you declare that you are saved, you want to follow Jesus, you'll be an enemy of the devil. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwili, utakuwa rafiki wa Yesu na utakuwa adui wa nani? Wa shetani. Pale jehanamu jina lako litaandikwa wanted. Pale mbinguni litaandikwa in the book. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe jua pale jehanamu uko wanted. If you are very keen on your salvation, pale jehanamu wewe ni wanted. Ndio maana unaona mambo yanakuendea murama shakara bakara, mambo yanaenda hivi na hivi mpaka unashindwa ni nini. Wanted. Bwana Yesu asifiwe. DCI saizi wakisema mtu wanted, huyu mtu haezi enda kwa barabara, anajificha tu. Wengine wanabadilisha sura. Siku hizi huwezi hata badilisha sura. Hiyo sura yako inaenda inawekwa, wanasema akifuga nywele anakaa hivi, akinyoa anakaa hivi, akifanya plastic surgery anakaa hivi. You can't. Technology imeenda mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. So shetani na yeye anakujua uzuri. Shetani yeye hakuangalii physically, yeye ni spirit kama Mungu wetu. Yeye anakuangalia spirit. Anatembea na wewe kila mahali uendapo. Kuna pepo linakufuata, sie kwa madhumuni yoyote tu ya kukuangusha. Na kuna malaika wa Mungu anatembea na wewe kwa kufanya usianguke. Unapoona jiwe anatoa. Kumbuka kitabu inasema kutoka kitabu cha Zaburi 91. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 11 na 12. Anatuma malaika wake wakaweze kukuchukua mahali kuna hatari. Bwana hatari. Bwana asifiwe. So na shetani anatuma pepo lake la kukufuata. Shetani hawezi ona kila mahali kama Mungu. Nataka munielewe. Hawezi ona kila mahali kama Mungu. Lakini ako na network. Ako na network ya nini? Ya mapepo. Bwana asifiwe. Ako na network ya majento wa shetani wake. Ako na network ambayo anatumia ili kujua wewe unafanya nini. Bwana asifiwe. Kama mtu ni wake, anaacha na yeye. This is mine. Wanted. Yule ambaye ameokoka. Wanted. Umeandikwa pale. Unatafutwa mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Ana make sure kwamba hautakuwa mrithi katika ile nchi. Hata dunia hii atafanya maisha yako kuwa magumu. Ubaya zaidi ni aende kwa Mungu na Mungu ampee kibali hata akaweze kukujaribu wewe. Itakuwa ni ubaya zaidi. Kumbuka story ya Ayubu. Anapoenda mbele za Mungu, Mungu akamwambia Ayubu ndio huyo. Lakini usiguse moyo wake. Bwana asifiwe. Alimfanyia mambo. Baadaye anarudi anasema skin for skin. Kwa sababu ameshindwa. Bwana asifiwe. Baada ya hapo hatujaambiwa kama alirudi. Bwana Yesu asifiwe. Unapomshinda shetani, Mungu anakujivunia. Bwana asifiwe. Anakujivunia, anasema niko na mwana bala anaitwa Success. Niko na mwana bala anaitwa Ruth. Hata ufanye namna gani, yule ni jasiri wangu, atingisiki kwa wokovu. Akifanya shetani anatoroka. Maana kuna Mungu ambayo ni Yesu Kristo anambeba. Bwana asifiwe. When you do that, ya ameenda. Maana ile sauti imetoka yako ndani yako inatoka na nguvu za Bwana kwa sababu kuna Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sie tunasikia shetani unaanza kutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna story nilisikia, sijui ni Martin Luther ama ni nani, kitambo sana. Sijui ni nani yule alikuwa anatafsiri Biblia usiku. Ha? Na shetani hapendi hayo mambo. Kidogo kidogo tu anaona shetani tu akamtokea. Alimwambia ni wewe. Akaendelea. Who can do that? Shetani atokea hapa saa hizi.
Simama. Unajua shetani anapotokea kwa wanadamu atokeangi mtu hivi. Anatokea kitu ya kutisha ndio tu. Unajua shetani anakuja na uoga kwanza. Eti ulikuwa usiku saa 7 ya usiku unasoma Biblia. Kingsley, usiku unasoma Biblia, atokea hapo hapo. Uko na Biblia yako hivi unasoma tu. Unamuona ndio yule, ni wewe. Unaendelea kusoma Biblia. Who can do that? The moment umeweka uoga atakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. The moment umeweka uoga atakumaliza. Lakini ukimuignore, uko na nguvu za Mungu ndani. Usifikirie shetani haoni nguvu ndani yako, anaona. Lakini anakufanya una kitu. Hamjanielewa? Shetani anapokukujia anakufanya una Mungu. Bwana asifiwe. Kumbuka ile story niliwaambia hapa. Meenda kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ananena scriptures ananena, shetani anaendelea kucheka. Anacheka tu. Yaani you are doing nothing, hakuna kitu. Baadaye Yesu anapokuja akaona shetani anapembeleza huyu mtu, si Yesu. Unajua shetani ni spirit. Akaona Yesu nyuma ya huyu mtu. Akaanza kumpega, hapana hapana, akaanguka chini. Yesu kujitokeza kwa huyu mtu akamuuliza, mbona nilikuwa na nena hizi nini? Nilikuwa namsomea Biblia, nilikuwa nasema hizi vitu zote, hakutoroka. Nilikuwa nakumkemea kutoroka. Akamkumbusha shetani ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulikuwa unafanya haya mambo yote, alikuwa anachomeka na moto, lakini nje anajifanya achomeki. Anajifanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So wakati unaona unaombea vitu fulani ni kama zinaendelea kuongezeka, jua kwamba umegonga ndipo. Umegonga. Endelea kugonga. Bwana asifiwe. Yaani unaomba zaidi ndio mambo yanakuwa mabaya sana. Sema mimi ni jasiri wa mbinguni. Bwana asifiwe. Mimi nimegonga. Maana shetani anajaribu kusema hakuna kitu unafanya. Anakumaliza moyo. Bwana asifiwe. Wewe endelea mbele. Bwana asifiwe. Usiache. Maana anakufanya hakuna kitu unafanya. Just go ahead. Gonga kabisa, gonga. Kumbuka Biblia inasema, unajua mimi napendanga hivyo. Kutoka kitabu ya Yeremia. Anasema sisi ni silaha ya Mungu. Bwana asifiwe. We are the battle axe of God. Sisi ni rungu ya Mungu. Unapopiga shetani anaumia. Yaani Mungu amenifanya mimi nimekuwa silaha. Unaona? Mimi niko hivi ni silaha. Ananiinua hivi anagonga shetani. Bwana asifiwe. Sasa ninapoinua mkono nimeinua silaha ya Mungu imeinuka. Bwana asifiwe. Anagonga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio tumepewa hizi mamlaka zote. Before tuende kuirithi ile nchi, tuko na nguvu na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tukisema ni left ni left. Tukisema shetani anguka anaanguka. Lakini anajifanya hakuna chochote unafanya katika maisha yako. Anakuambia tu you are doing nothing. Which on it hakuna kitu unafanya. Lakini anachomeka ndani. Ukifunguliwa macho ya ndani unaona anachomeka tu. Bwana asifiwe. So endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia Paulo. Paulo wakati mambo alikuwa magumu ndiye alikuwa anaomba sana. Saa 6 ya usiku, saa 7, saa 8. Wako katika gereza tena ndani zaidi, wamefungwa. Kesho wanaenda kuhukumiwa ama kuuawa. Lakini wanaanza kuimba usiku mpaka malaika wa Mungu anatokea anawafungua. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo mambo yako ambayo unapitia yataokoa mtu fulani. Kumbuka yule askari aliokoka pale gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So unapoona shetani anakuonyesha hakuna mambo yanaendelea, kwa jua wewe ni mrithi. Kuna mambo yanaendelea katika yale maisha ya shetani. You must gonga zaidi, gonga katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hii safari si rahisi hivi.
Usihurumie shetani, si mwanadamu, si kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Unahurumia mwanadamu mwenzako, maana haturuhusiwi kuua wanadamu, ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akikataa mambo ya Mungu na aendelee kukusumbua, Mungu atamumaliza. Kumbuka ile mambo nimesema, sisi ni hatari sana in the kingdom of the enemy. If only we can know the power that we have in Christ Jesus. Sisi si wa kuchezewa. But hatujijui, we don't know ourselves, hatujielewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pale unapotembea kwa gari, mtu ameanguka, amecollapse. But we don't know the power that we have. Wewe unakaa kama wale wengine, unasema ah. Alafu unasikia sauti inasema muombee. Alafu unasikia sauti nyingine inakwambia na ukimwombea asiamuke. Huyo ni shetani sasa. The Holy Spirit is telling you, ombea huyu Mungu mtu amuke. And the devil is telling you, imagine ukimwombea na asiamuke, ile aibu utapata kwa hii gari. Wanadamu tunaangalia aibu, tunaacha hii ingine. Bwana asifiwe. Nahitaji ujasiri tu kunena neno tu. Bwana Yesu asifiwe. Sema nena neno. Nakumbuka yule mtu aliambia Yesu, nena neno. Bwana Yesu asifiwe. Nena neno tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi ni warithi. Bwana Yesu asifiwe. Nisome ya mwisho tumalize. Hiyo ingine tutaendelea next week. Sisi we are a part of God's household, a part. Yaani tuko na sehemu. A part ile sehemu. A part of God's household. Sisi tuko na sehemu. Unapompokea Yesu, uko na sehemu ya Mungu. Uko na sehemu yako katika nyumba ya Mungu, household. Household. Hebu tusome Ephesians 2:19. Waefeso. Twende tu hapo mbele kwa Wagalatia. Hapo mbele tulikuwa 2:19. Ephesians 2:19. Kwa Kiingereza inasema, now therefore you are no more strangers and foreigners, but a fellow citizen with the saints and of the household of God. And of the household of God. Hivyo basi ninyi sasa si wageni tena wala wapitaji, bali mumekuwa wenyeji pamoja na watakatifu na pia jamaa wa nyumbani mwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Household. Tuko na sehemu katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na sehemu katika nyumba ya Bwana. Tumehesabiwa tuko na sehemu. We are a part of the household of God. That is what we want. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We are a part of what? God's household. Tuko na sehemu kwa sababu tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanywa warithi, tumepatanishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko na sehemu katika nyumba ya Bwana. Tumepewa, tumeahidiwa uzima wa milele. Hello? Nani anataka awe na hiyo sehemu? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tulinde wokovu wetu for us to get this. To be part of the household of God. Lazima tulinde wokovu. Kumbuka Mungu wetu ni mtakatifu. Na Biblia inasema lazima sisi tuwe watakatifu ndio tukaweze kufika katika ile nchi. Lazima tuwe watakatifu hata kurithi vitu za nchi hii, dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Mali ya dunia hii, Biblia inasema dhahabu na fedha ni zake. Isaito upewe na Mungu ama upewe na nani?
Shetani na yeye anapeananga. Ama mjui? Yes. Anapeana. Afadhali uwe na ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ambayo ni yenye haki. Bwana asifiwe. Badala upewe na shetani. Na mnajua hii maneno, ukipewa na shetani, once umegeuka umerudi kwa Mungu, you will not see anything. Atakunyang'anya kila kitu. Bwana asifiwe. Shetani hukunyang'anya kila kitu. Kwani hamjawahi sikia any testimony anywhere? Kwamba nilikuwa na mali, nilikuwa natembea na ma V8, nilikuwa na mambo mengi. The moment nilitoka kwa shetani nikarudi kwa Mungu, wakati nimerudi zile vitu zilipotea. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakufunga macho wapendwa. Lazima tufunguke macho. Unaweza fikiria ni gari uko nayo, kumbe ni mnyama mwingine unatembea nayo because umefungwa macho. Wewe niambie, ukiokoka tu hivi eti they vanish, zinapotea. Hiyo ilikuwa ni gari ya kawaida kweli? No. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine nilisikia story nyingine, askari traffic, sio kama alikuwa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ameona gari inatoka mbele, akajaribu kuisimamisha. Kidogo kuangalia naona farasi inapita. Hiyo ilikuwa gari ya kawaida. Haleluya. Hii mambo yapo, kama kwa ameokoka itabidi aokoke. Gari inageuka aje kuwa farasi. Bwana Yesu asifiwe. Na mara mingi hizi mambo zinafanyika. Unajua siku nyingine niliwaambia hapa, shetani, no, si hapa nilisema, ni pale kazini. Nilikuwa naambia watu, shetani hakunywangi damu ya mnyama. Hata niliona mwingine anashtuka, hakunywangi damu ya mnyama. Nikamwambia, my friend, karibu nimwambie miaka yote uko karibu kulitaja, you don't know kwamba shetani hakulangi damu ya mnyama. No. Aliambiwa nini? Wakati ule nani alikuwa anakasiwa ni mwanamke. Atamuonga? You fed on the dust. Wewe utakula dust. Bwana Yesu asifiwe. Na dust ni nani? Ni sisi. Kwani tulitoka wapi? Tulitoka kwa dust. Ni spirit ya Mungu tu, alifanya udongo tu akapulizia. So shetani anakunywa damu ya wanadamu so that he will be able to get the strength. Hata wale wanamtumikia ni damu hiyo hiyo. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
So yeye sisi, yani wanadamu ni kama ni chakula yake. Akipewa even a microsecond na Mungu hivi, ataua wanadamu wote. But God will not allow that. Mungu hatamruhusu. Mungu alimpea a fraction of powers. Na kuna mipaka hawezi akafika. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alafu Yesu na yeye akakuja akasema nimewapea hizo nguvu. Bwana asifiwe. We turn down the tables za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia, wacha niwaambie wanadamu, ni kupigana, ni vita. Uliona ile wimbo waliimba kitambo, hii ni vita, hii ni nini, hii ni vita. Iko na maana, ni vile tu walikuwa wanashtuka shtuka. Iko na maana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni vita. Wanadamu ni vita. Let me tell you, but tuko na uhakika. Yesu Mungu akaambia wana wa Israeli, hamtapigana katika hii vita. The Egyptians that you are seeing today, you will never see them again. Waliwaona? Si walikufa kwa maji? Neno la Mungu linapotoka katika kinywa chake, alirudi bure. Bwana asifiwe. Hakika hawakuwaona, but walisikia kulikuwa na wale wanadamu. Bwana asifiwe. So whenever God speaks, na sisi tulipewa hizo nguvu baadaye. So dunia hii ni vita. Hata kufika katika ule mji wanadamu ni vita. We have to fight day in, day out. The devil is not sleeping. Hata kidogo. Halali. Halali. Sisi tunapolala usiku, yeye ako kazi. Maagenti wake wako kazi. They are Doing, wanatupa laana, wanatupa nini, wanatupa magonjwa, wanatupa vifo. Ndio maana wakati mwingine unasikia usiku Mungu anakuambia amuka, unajaribu kufanya mguu hivi, unasikia sauti amuka uombe. Kumbe Mungu ameona mbele, kitu imewekwa. Amuka mpendwa, jikokote. Kuna wakati unajikokota unasema ni nini? Unajikokota ukienda kuanza kuomba tu, dakika ya pili, ya tatu, ya nne umeshika. Kwani unafikiria ni nguvu zako? Ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hamjawahi sikia kitu kama hiyo? Ni Roho Mtakatifu ana take over. Unasikia unaombea vitu vyeni you don't know. Na kama unafikiria unaombea mambo ya kwenu, sahau. Unapata unaombea kitu Amerika. Nasema nimeomba. Bwana asifiwe. Na yule wa Amerika anaombea kwako. Mambo ya Mungu ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama tunataka kuzipata hizi faida tukianzia dunia hii mpaka tufike pale mbinguni, lazima tuwe watakatifu wa Mungu. Lazima tupigane vita. Vita lazima, mpendwa. Ukiamua kumtumikia Mungu, amua kupigana vita. Uzuri tuko na uhakikisho kutoka kwa Mungu kwamba hizi vita sisi hatupigani. Anayetupigania ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba tusimame katika jina la Yesu.